Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kwa majina naitwa Edward Mwambebule. Nimeokoka nampenda Yesu.
Mm.
Nimeongozana na babangu hapo. Yohana Mbatizaji akasema sistahili atakugusa gidamu ya viatu vyake.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nimeongozana ni misionari wa kimataifa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu ambaye yeye kazi yake ni kutangaza habari za Yesu.
Mm.
Ndio kazi yake kubwa.
Amen.
Kwa hana kazi nyingine tena.
Mm.
Na ndio iliyomleta hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa amekuja hapa, lengo kubwa ni kumtangaza Yesu na habari za uzima na maisha yetu ya baadaye.
Mm. Mm. Yes.
Amen.
Amen.
Kwa sina mengi ya kuzungumza, nitamrudishia maiki ili aweze kuendelea yale ambayo yametuleta mchana huu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana katibu.
Pia nisisahau jambo moja.
Mm.
Nyie ni majirani hapa, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunashirikiana.
Mm.
Nimshukuru pia mchungaji kwa ajili ya ushirikiano wake mzuri ambao tumekuwa naye kwa karibu siku zote.
Mm. Mm.
Toka nafika mahali hapa amekuwa karibu nasi sana.
Mm.
Amen. Kwa naye pia mpigeni sana makofi mchungaji wetu.
Amen. Yes.
Ni mtu mwenye upendo. Nadhani naye ni kazi yake ndio hiyo hiyo ya kuhubiri habari za Yesu.
Mm.
Kwa naye basi anahitaji umoja wenu, ushirikiano, upendo na amani ili kazi ya Mungu iweze kuendelea.
Mm. Yes.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Asante sana.
Asante sana. Shukrani sana. Shukrani sana katibu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana kwa moyo mzuri kabisa. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Nilipenda nimpe nafasi ya mbele Timotheo wangu.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli inapendeza ndugu kukaa pamoja na kwa umoja.
Yes.
Nyinyi ni ndugu zangu, ni ndugu zangu. Ni mchungaji pale, ni mchungaji hapa pia.
Mm.
Maana mchungaji wenu alinipenda kwanza. Nilimshangaa sana Mungu. Kabla sijaendelea, majina yangu naitwa Philip John Lamile. Philip John Lamile. Nashukuru Mungu pia amenipa title nyingine ya hapa duniani, ni missionary Daktari Philip John Lamile.
Yes.
Nilipata udaktari 2011. Hongereni kwa ujenzi.
Amen.
Ndicho kilichonileta hapa.
Yes.
Wachungaji tunajenga roho za watu, tunajenga pia madhabahu za Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu alinielekeza kwamba nije kwenye madhabahu ya mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Niwashukuru sana. Mna moyo mkuu wa shirika mahali hapa.
Mm.
Na mna baba mzuri.
Amen.
Alinitembelea kwanza, akaja mara ya pili, akaja mara ya tatu, tukakutana kwenye huduma, mchungaji wenu, tukafanya huduma pamoja, na ilikuwa ni huduma ya kwangu, lakini aliniunga mkono. Ni waajabu sana. Katika wageni waliokuja bonde la hili kufanya kazi ya Mungu, hakuna aliyenitembelea ni huyu.
Yes.
Sasa mtu akikupa upendo huwezi kukataa.
Mm.
Wengi wamekuja majirani hapa wapo, lakini aliyekuja kunitembelea kwenye madhabahu kama mimi hivi, sijui kama nimesahau, lakini Mungu wangu ni shahidi, ni huyu tu.
Mm.
Akaja ofisini kwangu, mchungaji, mimi ni jirani yako, nimekuja kuanza kazi ya Mungu karibu na wewe.
Yes.
Nimeona sio vizuri tusalimiane. Kwa kweli tukawawana, tukabarikiana.
Mm.
Tangu siku ile tunaendelea mpaka leo.
Amen.
Nafikiri kanisa nakuja mara ya pili.
Mm.
Kwa hiyo nimempenda kwa kuwa alinipenda kwanza, na atakuwa mtu wa ajabu sana. Mtu anakupa upendo na kataa.
Mm.
Utakuwa usafiri kwenda mbinguni.
Kabisa.
Hata angekuwa hajaokoka.
Mm.
Upendo ni upendo tu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, tumekuwa na kazi ya ujenzi. Nilipata msaada mahali hapa.
Mm.
Pia nimekuja kutoa ushuhuda.
Mm.
Ushuhuda ni mzuri kwa watu ambao waliwahi kuwatembelea.
Yes.
Shuhuda kama nilivyozikuta hapa zinaleta, nayo ni mahubiri.
Yes. Kabisa.
Zinaonyesha kwamba tuna Mungu.
Mm.
Yupo Yesu katikati yetu.
Mm.
Kwa hiyo nimekuja kuonyesha kwamba kazi mlioifanya sio bure.
Mm.
Mambo yameisha.
Hallelujah. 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 Yes.
Nilipokuja hapa baada ya kupata msaada mahali hapa, tumeenda zikiwa zimebaki milioni 3.5 kwa muda wa miezi mitatu hivi. Kwa hiyo tumemalizia milioni 3.5 tarehe 2 mwezi wa kwanza,
Ah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
na kupeana hati kabisa na nini, kwamba sasa huna sababu ya kubaki hapa.
Mm. Yes.
Bado binadamu kawepo.
Mm.
Tukaweka tena ka utaratibu kwamba basi aondoke vizuri, tarehe 31 mwezi wa 3 ndiye ataondoka.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Au ameondoka.
Yes. Yes.
Tukazidi kuvumilia na kuonyesha upendo alipoomba.
Mm. Kabisa. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo tukafanya hivyo, lakini naye akasema ikiwezekana mwezi wa pili nitaondoka.
Mm.
Sasa ndugu zangu, nimekuja kutoa shukurani zangu. Tarehe 2 kuamkia tarehe 3 nilikuwa kwenye maombi kanisani.
Mm.
Na mimi kitu kinachokumbushwa kwenye maombi huwa natetemeka na kuogopa, alafu lazima nitimize. Nikaambiwa mkumbuke jirani yako.
Yes. Yes.
Nikamuuliza jirani yangu nani? Akanionyesha hapa kwenye maombi.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Hallelujah. Mm.
Sikuwa na hela anaposema hivyo, lakini nizidi kumuomba.
Mm.
Akasema utapata kesho.
Mm.
Kweli akamleta mtu akanipa hela. Mungu mwaminifu sana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu mwaminifu mno.
Sana.
Kumbe akanikumbusha, akanipa na hela.
Mm.
Na ndivyo tunavyofanya kazi ya Mungu.
Mm.
Tunamtegemea yeye.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na ndivyo nilivyofanya umishonari. Nina makanisa kama 16 hivi,
Mm.
ambayo mawili nimeyafufua, 14 nimehubiri na kuanzisha.
Mm.
Sio kuwaingiza watu kwa kwenye kanisa lingine, nahubiri, tunaanzisha kanisa kwa.
Mm. Mm.
Mungu aliniwezesha. Kwa hiyo yako zaidi Chunya, hapa Igodima yako mawili, Sumbawanga yako mawili.
Mm. Yes.
Wala mimi si askofu wao.
Mm.
Wapo maaskofu. Mimi ni kupanda tu makanisa na nini, alafu na kuwaambia wakuu wangu kwamba nimepanda ya makanisa, muyaongoze.
Kabisa. Mm. Yes. Mm. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaendelea kuyaongoza baada ya kuyalea miaka miwili, na yalea kwa miaka miwili.
Amen. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu alipa mpango mzuri, yaani kumwezesha mchungaji apate watu zaidi ya tulioanza nao napohubiri, apate wangapi tena wengine, na kumsapoti kwa hali na mali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kiroho na kimwili.
Mm.
Baada ya miaka miwili ndio nakabidhi kwa maaskofu.
Ah.
Anaweza kuwa askofu wangu, anaweza kuwa askofu wa dhehebu lolote.
Ndiyo.
Sijali dhehebu.
Mm.
Juzi nilikuwa namkabidhi, mwaka jana nilikuwa namkabidhi askofu wa CPCT. CPCT hapana, au huyu nani?
Eh.
KLPT.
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 Mm.
Nikamkabidhi, nikasema huyu kondoo wako huyu tunajenga, tunafanya naye kazi.
Mm. Mm.
Maana wachungaji wanakuwa kondoo wa nani? Wa askofu mkuu.
Yes.
Kumbe nikamkabidhi askofu mkuu wa KLPT.
Mm.
Liko Uyole hapo. Kwa hiyo nafanya kazi na mtu yeyote ambaye yuko tayari katika tunayofanya nao kazi, akisema nina wito na mimi niwe mchungaji, sijali dhehebu, namwekea na mkabidhi kwenye dhehebu lake.
Safi. Mm. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo ndio maana ndugu yangu alishuhudiwa,
Mm.
ikaonekana tuna roho zinazofanana.
Mm.
Maana wachungaji wengine na maaskofu wanafanya mashindano.
Mm.
Kazi ya Mungu si ya mashindano.
Mm.
Alafu si ya kumbagua mwenzako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwiko kubaguana. Kwa hiyo tuko wengi rohoni tulio katika roho. Elia sema niko peke yangu.
Mm.
Akasema kumbe inaogopaga sana mimi kumhukumu mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maadamu anamsema Yesu na wokovu,
Yes. Mm.
basi nimekwisha. Maana Yesu analeta wokovu.
Mm.
Akimsema Yesu na wokovu ni ndugu yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo tulielekezana na ndugu yangu hivyo, nikakuta ni ndugu kabisa. Kwa hiyo nilipoeleza maono yangu, aliyaunga mkono ye mwenyewe binafsi, pia akashirikisha kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu mahali hapa, maana kanisa nilitangazia
Mm.
na huyo mtu akajitokeza akasema mimi natoa.
Mm.
Basi na kanisa likasaidia kidogo, lakini walikuwa wametoka kwenye kazi hiyo hiyo ya kumalizia milioni 3.5.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo basi alifanya mtu mmoja wawili kama kuunga mkono, na mimi sikuwahimiza sababu alitoka kufanya kazi hiyo hiyo.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nashukuru leo, namshukuru katika madhabahu hii mliotupenda kwanza.
Mm. Mm.
Mungu ameniongoza hapa hapa kwamba nishukuru hapa.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na kushuhudia kwamba Mungu ametuwezesha kumaliza hilo deni la kumhamisha huyo mtu.
Yes.
Sasa uwanja wetu utakaa vizuri.
Amen.
Najua hiyo kazi hapa mnayo.
Mm.
Kazi hiyo hapa mnayo.
Mm.
Ndio nimekuja kumshukuru Mungu hapa.
Mm.
Ifanye kazi hiyo hiyo.
Yes.
Nimekuja na 400,000.
Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Asante Mungu wangu.
Asante Yesu.
Naleta sadaka hii kwako iwe dhabihu takatifu kwa ajili ya kazi ya mahali hapa.
Mm. Hallelujah. Jesus.
Nimeomba, naomba tena mbele ya kukabidhi.
Mm. Jesus.
Haiwezi kutosha.
Mm.
Ujenzi ni wa gharama sana, lakini hii hela ifanyike baraka kuleta hela zingine.
Mm. Mm. Hallelujah. Jesus, Jesus.
Katika jina la Yesu nimeomba na
Hallelujah.